Naam.
Mambo vipi?
Safi sana bro.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Tulikuwa kuvyema.
Kulikuwa kuvyema, hiyo ni mambo hutokea tu kwa game.
Talimu we.
Naam.
Jana umeniahidi mapema tu kwamba shughuli itaisha.
Ringi ndio huamua kila kitu. Sisi tunaongea na mdomo lakini mkono ndio waamua, ring ndio waamua.
Shida ilikuwa nini?
Shida imetokea tu hapo kwa ring kulingana na venye nacheza na hivi venye nacheza. Kidogo nimefanya tu mistake kidogo, amenipata hiyo punch moja na hiyo ndio before nirudi sawa amenipiga tena ingine, hivyo ndio game ikaisha.
Kwa tulishindwa kabisa kuvumilia.
Hiyo kwa kweli tumeshindwa kuvumilia. Yeah.
Unadhani mpinzani wako alikuwa ni mpinzani wa namna gani?
Mpinzani wangu hakuwa mpinzani mbaya sana, ni mpinzani mzuri. Ndio maana hata nimekuja nikacheza naye juu pia mimi ni mzuri. Sisi wote tulikuwa na tunalingana yani. Kwa uzuri sisi wote tuko level moja. Yeah.
Umekuwa ukija sana Tanzania, kutoka Kenya unakuja sana Tanzania kucheza na mabondia wengi wa Tanzania. Fight hii uliyocheza leo, unadhani ukienda kuirate kwenye renki ni kama ya ngapi hivi kwa Tanzania?
Kwa Tanzania hiyo ni kama ya 4. Tanzania ni 4. Yeah.
Na matokeo yake?
Matokeo yake nimeshindwa 3, nimeshinda kwa Tanzania hiyo ni kama 6. Nimepiga Tanzania, nimepiga Bonabucha ameritaya, nimempiga ameritaya Kenya.
George Bonabucha.
Nikapiga George Bonabucha ameritaya, nimempiga Kenya akaritaya. Nikakuja tena hivi Abedi Sugu ameritaya pia.
Wote hao wameretire kwa sababu yako.
Wote kwa sababu yangu. Yeah.
Ndio, tuambie sasa nini kinachofuata kwako?
Chenye kinachofuata ni mazoezi kwa wingi na nirekebishe kosa kama hili. Sijaifanya kosa kama hili. Leo imetokea tu kama mistake kidogo. Hii sasa ndio na work nayo hii sasa. Yeah.
Unahitaji rematch?
Rematch kwa sasa hapana.
Kwamba mpinzani wako uwezo wake ni mkubwa zaidi. Yaani kama uhitaji rematch hapo, mpinzani wako ni uwezo wake ni mkubwa.
Si kwamba ni mkubwa zaidi. Nataka mkubwa zaidi, nataka mkubwa zaidi yake. Juu pia mimi ni mkubwa na mazoezi nitafanya.
Malizana naye kwanza yeye.
Tushamaliza. Yeah.
Lakini amekupiga.
Yeah, leo ameshinda. Sawa, tutakutana tu. Yeah, poa bro.
Asante sana. 26 number Said Bwanga B combination imeonekana hapa, kambi ngumu. Tuambie kwanza ilikuwa ni fight ya namna gani kwako?
Kwangu ilikuwa fight. So bondia sio bondia mnyonge kama watu wanavyomchukulia. Na ndio maana raundi ya kwanza umeona nimecheza siku, yani nilikuwa namsoma. Kwa raundi ya pili nilivyomuona, lakini sio bondia wa kawaida, ni bondia mzuri. Ila mimi naamini kwenye maandalizi kwa tushamsoma, kwa hiyo ilikuwa kazi nyepesi tu.
Nini ulikuwa unakiona kwake? Kwa sababu ulituambia huyu ni muasi, hatoboi raundi ya pili, na hatimaye ndio kitu kilichotokea hapa leo.
Mimi nilimwambia kwamba si watu sasa hivi tunalomba, tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Kwa hiyo alichokiona, ndio maana umeona sikutaka mambo yawe mengi, nilipomsoma nikaona anapigika. Yaani hata angetaka kuinuka pale aendelee, mimi nafikiri angemkuta makubwa zaidi, kwa sababu hapa nipo kama chuma brother.
Saidi, lakini umemfanyia balaa mpaka limechi hahitaji.
Yeah. Kwa sababu kuna kitu kakiona labda kwangu kigumu. So unajua mechi mtu unaomba kulingana na fight ya kwanza. Ukiona fight ya kwanza kwamba da kanipiga sawa, lakini kanibahatisha. Sasa huyu kaona kabisa kwamba da huyu mtu sio mtu mzuri. Yeah.
Hatua moja tunaendelea kukua. Nini ambacho tutegemee kwa Said Bwanga kwa 2025, kwa sababu ndio tumeuanza mwaka hivi?
Matarajio mtegemee mambo mazuri, kwa sababu lengo sio hapa tu, lengo kufanya vizuri hata tukitoka, lengo pia tuje kuwa mabingwa, lengo pia tuje kubadilisha maisha yetu. So bado tunaendelea na mazoezi, bado tunaendelea na kazi kazi. Yeah man.
Coach, tunaambiwa B combination, kambi ngumu, atii mtu mguu, 26 for life.
Yes. Yeah.
Mpinzani hataki kabisa yani. Kocha, mpinzani hataki kabisa limechi.
Unajua kwa sababu gani? Yaani jana Saidi aliongea kitu akamwambia Watanzania sasa hivi tuna uchungu sana, tunakula hadi uji wa mgonjwa. Tunakunywa mpaka uji?
Ndio mpinzani hahitaji limechi.
Sasa si ndio maana uji wa mgonjwa, sasa mgonjwa sasa anakufa. Ukinywa uji wa mgonjwa, mgonjwa anafanya nini sasa? Mgonjwa anakufa, kwa hiyo keshakufa. Hiyo tena hataki tena tali mechi. Anajua kilichomkuta pale. Kwa hiyo tunaahidi kitu kwamba sio huyo tu, sio Kimario tu. Ila Kimario kwamba alikuja hapa alimpiga Zugo, sisi tukaona hata sio kweli. Aje kutuzalilisha hapa kwetu. Tukasema sisi tunamtaka huyo ambaye alompiga Zugo. Na kwetu tumefanikisha, tumempiga. Bado tutawasaka wengine ambao waleta dharau Tanzania, tutawataka tena.
Kuna watu wameleta dharau Tanzania.
Yaani wanaopiga ndugu zetu Tanzania hapa, Sisi tunawataka sana tena, tunawataka tena. Saidi ndo anawataka kila siku, anambia kocha, mimi nataka wale ambao wapiga Watanzania wenzangu, mimi nataka nilipize kisasi. Na kweli kisasi cha kwanza kimeanza. Sawa? Tunasubiri kingine, kibarua kingine tutakachopewa. Yaani sijui kama atafika hata raundi ya kwanza.
Kuna wengi wengi huku. Tuambie ni nani mmoja wapo?
Sisi hatumchagui bondia, hatumtaji jina bondia kwa sababu tutampa high level yeye, si ndio? Kwa sababu kumbukumbu yetu, kama kumbukumbu unaikumbuka, B Combination ndio watu wa kwanza kuweka zebra katika barabara ya vumbi, kama mna kumbukumbu.
Koche.
B Combination ndio watu wa kwanza kuweka zebra katika barabara ya vumbi. Na nyinyi mmeona. Sasa hivi tunataka tuweke mataa kabisa kwenye barabara hizo za mavumbi hizo.
Bwana Saidi, neno la kumalizia kwa mashabiki wako.
Mpinzani alikuwa kama pilipili hoho tu kubwa lakini hawashi.
Asante sana.
Asante sana.